Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update ya leo bwana ni kwamba inahusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Tunaweza kusema kwamba tunajua kabisa kwamba bwana tokea Harmonize aende Marekani amekuwa akifanya mambo back to back, lakini kwa sasa hivi tunajua kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanajitahidi sana katika suala zima la kupush brand yake kwa ujumla. Kwa hiyo Harmonize anajitahidi sana kufanya kila kitu ili abaki katika midomo ya watu, yani watu wanamzungumzia daily, kwa sababu hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vinampatia yeye nafasi ya kuendelea kuwa on trending na pia vile vile kuwa talk of the town. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba kwa kila kitu ambacho Harmonize hata kama ni kidogo akikifanya, watu wanakizungumzia na wanaanza kufanya comparison, yani ukicompare na vitu vingine ambavyo vimeshawahi kufanyika na wasanii wengine. Sasa siku ya jana jioni ni kwamba Harmonize alikuwa yuko kule Marekani na alienda kufanya shopping kama kawaida, na hii ni maandalizi kuelekea katika show yake ya Septemba 18. Tunajua kabisa kwamba mnamo Septemba 18 bwana Harmonize atakuwa ana show. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri na mtu ambaye unamfahamu, unamfuatilia vizuri kwa ukaribu kabisa Harmonize Konde Boy, utajua kabisa kwamba mnamo Septemba 18 Harmonize atakuwa na show kule Phoenix, Arizona, na kwa hiyo anafanya vitu vya hapa na pale vidogo vidogo, lakini kwa sasa hivi bado yuko amehamisha makazi yake kule Marekani mpaka show zake zitakapokuwa zimekwisha. Sasa wakati kuelekea katika show hiyo, basi wakati ameenda kufanya shopping, ni kwamba kuna video ameiachia kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alikuwa anawakumbushia tu mashabiki ambao wanataka kwenda kumuona Harmonize kule Phoenix, Arizona, kwamba wanaweza wakapata wapi ticket, kwa sababu promoter wa show hizo anafahamika kwa jina la DJ Storm, na yeye ndo amekuwa kama vile ndiye mwenyeji wa Harmonize kwa kule Marekani. Kwa kila sehemu ambayo anaenda basi anaongozana na DJ Storm, kwa sababu DJ Storm ndo promoter wa hizi show, yani ndo mwandaaji wa hii show nzima na hii tour nzima ya Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanataka kupata ticket basi kwa kule Marekani wanaweza wakawasiliana na DJ Storm. Sasa wameenda kufanya shopping akiwa na DJ Storm na vitu vingine kama hivyo, lakini kuna hii video ambayo ameisambaza Harmonize katika Insta story yake imeleta gumzo. Kwanza kabisa nataka uisikilize video yenyewe and then baada ya hapo tutazungumza kitu ambacho kimesababisha gumzo zito katika vitu hivi ambavyo vimehappen siku hii ya leo.
Arizona, what's good? Your boy's here already, so tell your fans, let's link up next weekend. Me and my boy. What's up, sir? September 18 is going down. September 18, babe. We're live. New York, we are the next. Las Vegas. See ya. Everybody, pull up. I got my seats.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Sasa hapo ni kwamba Harmonize alikuwa anawakumbusha tu mashabiki wake kwamba September 18 wapate tiketi zao kwa DJ Storm, lakini vile vile akagusia pia kuhusiana na majimbo mengine mawili ambayo yataperform baada ya Phoenix, ni kwamba kutakuwa na New York na pia vile vile Las Vegas. So kwa wale wadau wote wanaelewa kabisa nini kinaendelea. Sasa wakati Harmonize anarekodi hiyo video alikuwa amevaa kofia fulani hivi. Kuna hii kofia ambayo ameivaa Harmonize, na hii kofia bwana, kama unakumbuka vizuri, kipindi kile Diamond Platnumz alivyoenda Marekani, tokea aende Marekani mpaka anarudi, mpaka anashuti video ya hiyo ni kwamba alikuwa amevaa kofia fulani hivi, ni kama kofia fulani hivi ya mkeka, ni kofia fulani hivi ya brown, ni nzuri kweli kweli, lakini ina ribbon hapa nyeusi juu. Sasa hii kofia ni kwamba watu mpaka wakaanza kumzungumzia vibaya Diamond kwamba inakuwaje abadilishi kofia na vitu vingine kama hivyo. Sasa kofia kama ile bwana, wakati Harmonize anaongea katika hiyo video alikuwa ameivaa. Sasa hiyo kofia imezua mzozo leo hii asubuhi, ni kwamba kila page unayopita Instagram bwana unakutana na posti zikimuonyesha Harmonize akiwa amevaa kofia hiyo. Pia wamezicompare na posti za mtu mzima Diamond katika occasion tofauti tofauti, tokea alivyokuwa Marekani, alivyoshoot video ya hiyo na alivyoenda kupiga picha na wasanii wa kule Marekani na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo watu wengi sana wameizungumzia. Kwa mfano hata kuna page hapa nakusomea kama page tatu ambazo zimeposti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, naomba niulize hiyo kofia kama ya Kaka Chibu aliyovaa kuja huku Marekani. Kuna page nyingine wakaandika kwamba bwana, ndio nataka kama ile ya kaka Diamond. Yani ina maana kwamba mtu mzima Harmonize alivyoenda kununua hii kofia Aliuliza kwamba dukani kwamba nataka kofia kama ile ya kaka Diamond. Lakini haikuishia hapo, Karima Story naye pia akaja akaweka ya kwake, ambapo akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia akaandika kwamba Kari mwenyewe naye kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika maneno yafuatayo: He, itoshe kusema kwamba Harmonize kofia anayo muda mrefu sana. Kofia kitu kidogo, sio sawa na kukopi video ya mpinzani wako. So hayo yalikuwa ni maneno ya Karima Story, na hivi ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa kila mtu akaja kuweka hapa maoni yake. Kwa mfano Bongo Trending akaandika kwamba bwana, mbona hakuwahi kuivaa huo muda wote, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana, video kitu kidogo sana, anakopi kutojaza show. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Dewa Blanza amesema kwamba bwana, hakuna ubaya, hakuna ubaya, amesema hivyo, sema tu akubali kwamba role model wake ni Diamond, kwani kuna ubaya gani? Ameandika hivyo. Kelvin Jafet Official amesema kwamba ameambiwa akopi kila kitu anachofanya Mondi ndio atafanikiwa. Kuna mtu mwingine amesema but huyu hapa anaitwa Anti Na 06 amesema kwamba bati ya dai imetengenezwa vizuri zaidi. Kuna mtu mwingine amesema bwana huyo ni kenge tu. Kuna mtu mwingine amesema bwana kusema ukweli humo ndo anaiga kwa hamo ndo anaiga kwa baba, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema unasema vipi hivyo wakati anakopi mpaka dress, anaanza kukopi dressing code za Diamond Platnumz. Sasa kila mtu hapa ni kwamba maoni kiukweli yamekuwa mengi sana, yani kitu kidogo kama kofia kimezua mjadala mzito sana. Kama huyu hapa Bonboy underscore official amesema kae bwana huyu nyinyi kweli ni wanafiki sana. Yani hapa anamcheka Nchumari kimya kimya, au nyie hamjagundua bado. Kuna mtu hapa anaitwa Umbea TZ underscore double underscore amesema bwana alikuwa wapi kuivaa muda mrefu kama hiyo kofia alikuwa nayo. Kuna mtu hapa anaitwa The Real Paula amesema kwamba bwana ujue Kari wewe una vituko sana, unachochea ugomvi kwa mambo madogo madogo. Yaani wewe ndo unamuua huyo Harmonize taratibu. Kuna mtu mwingine amesema bwana kuna mijitu mingine ni kuna watu wengine ni wajinga sana, yani una mark time kwa issue za kijingajinga. Leo hii Dai kanunua Rolls Royce, kwa hiyo akinunua msanii yoyote gari kama hiyo sio shida, lakini akinunua Harmonize tatizo kubwa. Kwa hiyo nyie team Diamond mlitaka Harmonize apotee kabisa kwenye game, lakini kumbukeni tu Mungu ndo mtoaji na Mungu ndiye akipanga jambo lake hakuna takataka yoyote yenye kuzuia, na ndio maana dogo anapasua anga. Tunaendelea kuamini kwamba nyie bado mtateseka sana na maisha ya Makonde. So hayo ni maneno au comment za baadhi ya watu. Je, wewe unazungumzaje swala hili? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.